Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo channel pekee na kuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako? Lako ni rahisi sana. Lako ni kujiandikisha kwenye channel hii. Kujiandikisha haina gharama, haina malipo. Unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kupata notification kwa kifaa unachokitumia mahali popote ulipo, muda wote ambao tunaotoa taarifa ambayo ni ya saha hiyo. Naam, bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu ambapo tutakupeleka huko nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kama kawaida, tukikuletea yale yanayojiri kwenye ardhi ya Kongo, Nord Kivu, Sud Kivu na maeneo mengine ambapo usalama mdogo waendelea kuripotiwa katika maeneo mengi kulingana na vita inayoendelea kati ya makundi ya waasi wanaomiliki silaha wakipigana na jeshi la taifa FARDC ambalo pia linaungwa mkono na wazalendo na jeshi la Burundi. Habari zetu tutazianzia huko Sud Kivu ambapo tutakuelezea mengi kuhusu vita iliyoripotiwa huko Nyangezi kati ya jeshi la taifa FARDC, wazalendo pamoja na kundi la waasi wa M23 AFC Twirwaneho. Pia tutakupeleka huku Nord Kivu Masisi ambapo maeneo ya Gatoi kunaendelea kuripotiwa mapambano makali. Pia tukiwa Sud Kivu tutakuambia vile jeshi la M23 Twirwaneho wameweza kurudi nyuma na kuyaacha maeneo ambayo walikuwa wanadhibiti huko Kalehe. Hayo ndiyo tumekuandalia na mengine mengi ambayo tutakuletea pamoja. Kwa hivyo usiende mbali, kaa karibu nasi na uendelee kusikiza taarifa, ujue ni lipi linaloendelea na hali ya vita ikoaje kwenye uwanja wa mapambano. Sisi kama kawaida ni Kongo Yetu News TV ambapo tunakuletea habari asubuhi saa 6 mchana, jioni. Lengo letu ni kukupasha yote yanayoendelea kuripotiwa kwenye ardhi ya Kongo. Naam, moja kwa moja acha tuelekee huko Doha, Qatar. Doha kuna mkutano unayoendelea kati ya jeshi la taifa ya serikali ya Kongo pamoja na AFC. Ni maongezi ya kutafuta amani huku Est de la République Démocratique du Congo. Doha huko ni kama imekuwa mchezo kama wapaka na panya, ambapo waliohudhuria kuongea ili watafute suluhu ni serikali ya Kongo na viongozi ama wajumbe wa AFC, lakini wote wanaenda wakichengachengana, na hiyo inaweza sababisha kuto kupata suluhu ya kumaliza vita inayoendelea ambayo imechukua maisha ya watu na wengine wengi kujeruhiwa, wengine kuyaacha makazi zao. Kama inavyotangazwa na RFI ya Wafaransa, inasema kwamba M23 wanaomba serikali ya DRC kuachilia wafungwa wao wote ambao wako katika gereza ambao waliofungwa na serikali ya Bwana Antoine Felix Tshisekedi Chichi Fatshi Beto. Na katika hao wafungwa ni wafungwa zaidi ya 1000 ambao wameweza kufungwa, lakini serikali ya Kongo imefungua watano, na upande wa M23 unasema ya kwamba hao watano hata hawajulikane ni watano wagani.
Kitu kingine ambapo kundi hili la AFC wanaiomba serikali ya Bwana Felix Antoine Tshisekedi kuweza kutoa adhabu ama vikwazo vyote walikuwa wakiwekewa jeshi ama wanamemba wa AFC, mkiwemo kufungwa mandadare na mengine kadhaa. Hayo yote wameweza kuomba ili yaweze kuvutwa na kutupiliwa mbali. Serikali ya Kongo pia upande mwingine, Kongo nayo yasema kabla waendelee na maongezi na kuongea, lazima Qatar na kundi hili la AFC wakubali ya kwamba wao ni kundi la magaidi teroriste. Wamesema pia M23 waache kujiunga pamoja na aliyekuwa rais mstaafu Joseph Kabila Kabange. Haya ndiyo yanaendelea kuombwa na pande zote, na haya yote yanaonyesha dalili ya kwamba hakuna kuelewana na hakuna kutaka kwa kila pande ili waweze kutafuta suluhu moja. Na mkutano umeweza kuisha bila kuelewana, wamoja wakielekea kwao. Ikumbukwe ya kwamba maongezi haya ni anda ama kuna presha kubwa ya jeshi ya serikali ya Marekani ambaye inamwekea bwana la Rais Felix Antoine Tshisekedi ili aweze kukaa waongee na kundi hili la AFC. Na presha hii ikumbukwe ya kwamba Rais Felix Antoine Tshisekedi ndiye ameita serikali ya Marekani kuja ili waweze kufanya biashara ya madini. Marekani nayo imewaambia kabla tukuje tufanye biashara na DRC lazima kukuwe na usalama. Hatuwezi peleka raia wetu wa Marekani waweze kuelekea mahali ambapo hakuna usalama. Marekani mnawajua vile wanapea thamani kubwa raia wao, ambapo wakifikiria raia wao mmoja kufariki wanaona ya kwamba sehemu hiyo haistahili kufanywa biashara. Hiyo ndiyo presha inayoendelea juu ya Bwana Felix Antoine Tshisekedi, na wameweza kuongea na Qatar ili iweze kuwa mpatanishi ambaye atapatanisha pande hizi mbili. Na hii presha ikumbukwe ya kwamba inaweza ikalete tatizo kubwa pande zote mbili. Inaweza ikamletee Bwana Felix Antoine Tshisekedi tatizo kubwa kwa kuwa hawezi kuzingatia usalama, huenda kundi hili la M23 liweze kufanya pamoja na jeshi na serikali ya Marekani. Lakini upande mwingine ambayo uko juu sana ni kuwa wakiendelea kutokuelewana katika maongezi na vikao hivi, na sababu ambayo serikali ya DRC inaendelea kuwaita kundi hili la M23 wa magaidi, ina maana ya kwamba pia wanaimani kuwa Marekani itaegemea upande wa serikali, na ikiegemea upande wa serikali hapo sasa itakuwa ni mwisho wa kundi hili la M23. Na ikumbukwe ya kwamba Marekani wao ni wafanyabiashara na wanaangalia entere yao, hawaangalie entere ya mtu yeyote. Na ukiangalia upande ambao nao madini mengi, kundi la M23 linayo sehemu ndogo sana, sehemu ya Bukavu na Goma, maeneo kadhaa ya Nord Kivu na sio yote, Sud Kivu sio yote, hawa wote. Lakini ukiangalia side zingine ambazo zinabaki ni kubwa na zina madini mengi. Ukienda huko Katanga, Lubumbashi, kuna cobalt ambayo Amerika anatamani sana. Hiyo sasa inaweza sababisha Wamarekani waweze kuegamia upande wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, na hiyo itaweza kuwa tabu kubwa kwa kundi hili la M23 Twirwaneho ambayo wako hapa. Ikumbukwe ya kwamba hapo Ukraine, Marekani iliwaambia wa Ukraine ya kwamba tumewasaidia, lazima na sisi tuanze kupata katika mali yenu, tupate Sehemu yetu kwa kuwa tumesaidia zaidi upande wa Ukraine. Mwamerika akija anakuja akiwa anaangalia yale ambayo yatakayomufaidi. Na hayo ndiyo yanaendelea kuripotiwa kutoka huko Qatar. Katika habari zingine zijazo tutakuelezea mengi kuhusu yale yanayoripotiwa kwenye mapambano, ambapo tutakuja kukuambia vita ya Nyangezi vile imekuwa baada ya wazalendo kutokea maakse 4 Kalehe. Pia kundi la M23 laweza kurudi nyuma na kuiachilia. Ni kipi kimesababisha? Ni uoga gani ambayo imesababisha waweze kurudi nyuma Gatoi? Tutakuja kusema mengi yanayoendelea huko. Na hapa ndipo nimetamatisha habari ambayo tulikuwa tumekuandalia leo hii. Na kabla niende niachane na wewe, acha nikuombe kama wewe ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi kwenye channel hii uweze kujiandikisha ili ukuwe mwanamemba. Kujiandikisha haina gharama, haina malipo, si kazi kubwa, rahisi sana. Unabonyeza button hilo la alama la kengele limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kupata taarifa. Na kushukuru sana na tukitakia nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo amani tele na ya kudumu. Asante sana.